Vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV na mwanamichezo mwenzangu, karibu tena ndani ya Mawengi Sports tuweze kuangazia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kunako vilabu tofauti tofauti barani Afrika. Na tukianza na klabu ya Simba, Simba tayari imerejea nchini kutoka Botswana ilikoenda kulazimishwa suluhu na Jwaneng Galaxy katika mechi ya ligi kuu ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, huku taarifa tamu kwa mashabiki wa klabu ni kusainishwa kwa winga anayejua kufunga na kuasisti aliyekuwa akiwaniwa pia na vinara wa ligi kuu Young Africans. Winga aliyesainishwa mkataba wa miaka 2 baada ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu mpya Abdelhak Benchikha kuridhia ni Ladack Chasambi anayekipiga Mtibwa Sugar akiwa amepandishwa msimu huu kutoka timu ya vijana ya umri wa miaka 20 inayoshiriki ubingwa wa ligi ya umri huo kwa msimu wa 5 mfululizo. Usajili wa Chasambi ni wa kwanza kwa Benchikha na Simba kwa ujumla ukija kabla hata dirisha dogo la usajili halijafunguliwa, kwani kalenda inaonyesha litafunguliwa Disemba 16. Na habari za ndani kutoka mashamba ya Manungu Tuliani yaliyopo maskani ya Mtibwa ni kwamba dogo huyo kwa sasa ni mnyama. Habari za uhakika ambazo Mawengi imeweza kuzipata ni kwamba Simba imekubali kununua mkataba wa miaka 2 aliyokuwa nao Chasambi na klabu ya Mtibwa, kisha Fasta ikamalizana na mchezaji bora huyo wa umri wa miaka 20 ili dirisha likifunguliwa tu aanze kukinukisha Msimbazi. Mmoja wa viongozi wa Mtibwa Sugar aliweza kusema kuwa kuna kiasi ambacho Mtibwa alikiweka kwa timu inayomhitaji Chasambi iwe tayari kumuuza. Kuna timu kadhaa ambazo zilifanya mazungumzo na mchezaji, lakini Simba ndio imeifuata Mtibwa mezani na kufanya mazungumzo. Kile ambacho Mtibwa wamekihitaji ili kumwachia mchezaji, Simba wamekubali kukilipa, na kwa upande wa maslahi ya mchezaji wapo tayari kumpa kile ambacho anakitaka. Mbali na Simba, timu nyingine zilizokuwa zikimfukuzia winga huyo ambaye hivi karibuni aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya wakubwa Taifa Stars ni Yanga na Singida Fountain Gate. Chasambi mwenye umri wa miaka 19 anasifika kwa umahiri wake wa kumiliki mpira, kupiga chenga na kutoa pasi zenye macho, mbali na uwezo wa kufunga na kuasisti, ambapo hadi sasa katika ligi kuu amefunga bao moja na kuasisti mara tatu. Katika misimu miwili iliyopita, mchezaji huyo aliibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya ligi kuu ya vijana umri wa miaka 20 akiwa na Mtibwa inayoonekana kama imejimilikisha taji la michuano hiyo kwa kulibeba misimu mitano mfululizo ikiwemo ya misimu iliyopita ilipoifunga Azam kwenye fainali. Simba iliyopo nafasi ya tatu katika ligi kuu ikiwa na pointi 19 baada ya kucheza mechi 4 tu, inadaiwa ipo kwenye mipango ya kushusha majembe wa kuimarisha kikosi hicho chini ya Benchikha aliyechukua nafasi ya Roberto Oliveira Robertinho, huku ikielezwa kocha huyo atafyeka wengine wanaonekana kuwa mizigo. Benchikha mwenyewe katika gazeti la Mwanaspoti alinukuliwa akisema anaendelea kuwasoma wachezaji kabla ya kufanya maamuzi, akizingatia ana muda mchache hadi dirisha dogo litakapofunguliwa wiki ijayo, na kiu yake ni kuona Simba inafika mbali kwenye michuano ya ndani na ile ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, Simba kwa sasa imeonekana kiwango chake kushuka, hali iliyopelekea kwa baadhi ya mashabiki wake kuweza kuikatia tamaa na wengine hata kuchukua maamuzi magumu ya kuhamia upande wa pili, yaani kwa maana kwa mtani wake Yanga, kutokana na timu hiyo kuweza kuonesha kiwango kibovu uwanjani, tofauti na hapo nyuma ambapo mashabiki wake walikuwa wakiamini timu hiyo kuwa ikifanya vizuri ndani ya uwanja, hasa pale inapokuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Goodluck Muhete na hii ni Mawengi TV. Usisahau kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.